Muungano uliounda CCM ndio umewafanya wanawake wa Tanzania wawe huru kutoka katika mambo hayo. Kabla ya mwaka 1974 bado wasichana wa Tanzania walikuwa hawapati elimu sawa na wavulana. Azimio la Musoma la mwaka 74 la Halmashauri Kuu ya TANU lilisema tusomeshe watoto wote. Kama wapo wanaokumbuka kitu kinaitwa UPE, Universal Primary Education. Mwalimu Nyerere alisema kama hakuna madarasa watasoma chini ya mti, lakini lazima wasome. Hapo ndipo mwanzo wa kuwa na wasichana na wavulana sawa katika elimu. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimewakomboa wanawake wa Tanzania kwa kiwango kikubwa sana. Leo ukienda katika university, mimi ni mwenyekiti wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, kiko pale Kivukoni na kina tawi kule Bububu Zanzibar. Kila mwaka tukitoa vyeti vya shahada, astashahada, sasa hivi asilimia 62 ni wanawake. Haikuwezekana zamani. Hata chuo kikuu cha Dar es Salaam kulifika wakati ikawa lazima kuweka upendeleo, kwa sababu tofauti zilikuwa kubwa kati ya wanawake na wanaume. Leo wasichana wa Tanzania wanawashinda wavulana wa Tanzania katika ushindi wa mitihani.